Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria mara 28, unazungumzia klabu pendwa kabisa Tanzania, klabu yenye mashabiki lukuki. Hapa nazungumzia wazee wa jua, hama iwe mvua, lazima waelekee makundi, si wengine bali ni klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kutamba na kuweza kung'ara kweli kweli kwenye mashindano ambao walikuwa wakiweza kucheza ligi kuu, ngao ya jamii, ukiweza kuona huko kombe la FA wakiweza kuyachukua makombe yote matatu. Sasa msimu mpya umeweza kuanza, umeweza kushuhudia raundi 4 ambazo Yanga zinamfanya awe juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, anaongoza pale sasa hivi, huku kwenye masuala ya kimataifa zaidi unafahamu kwamba aliweza kumuondosha Zalan kutoka kule Sudan kwa mabao zaidi ya 9 kwenye mechi mbili, huku hat-trick ya Fiston Kalala Mayele pia ikiweza kuwashtua shirikisho la soka barani Afrika CAF kuweza kuona Yanga kumbe wana kitu msimu huu. Malengo ya Yanga ni kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya muda mrefu kuweza kupita, kuweza kukosekana mabingwa hawa Tanzania kwenye michuano hiyo. Sasa hivi wameweza kurejea. Al Hilal ndo kituo kinachofuata, wakiweza kuangalia namna kuweza kuvuka kizingiti hiki na kuelekea hatua ya makundi. Sasa ukiachana na hayo mengine, unafahamu kwamba kwa muda sasa klabu ya Young African haina msemaji wa klabu hiyo kama ilivyokuwa kawaida. Ukiweza kushuhudia walikuwepo kama akina watu kama akina Antonio Nugaz, walikuwepo pale akina Hassan Bumbuli, akina Bwana Haji Manara, lakini wote hao sasa hivi hawapo kwenye nafasi hizo kutokana na kila mmoja kuwa na sababu zake. Mtu kama Bwana Haji Manara yeye yupo bado Yanga, lakini kuzungumzia masuala ya Yanga ndo ameweza kupigwa stop na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa makosa ambayo aliweza kuyatenda. Sasa Yanga wapo sasa kwenye mchakato wa kuweza kuliangalia swala la msemaji mpya ili kuweza kufanikisha kuweza kulipata swala hilo. Sasa unafahamu kwamba Yanga waliweza kutangaza nafasi za afisa habari mawasiliano wa Yanga na nafasi zingine kemkem, wakiweza kuzitangaza, atakaweza kuwania na kuweza kufuzu basi ndio huyo atakayeweza kupewa nafasi hizo. Sasa unaambiwa baada ya majina mengi kuweza kujitokeza ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutoka nafasi ya usemaji, sasa unaambiwa kutoka kwenye jopo la uongozi wa mabingwa wa nchi Young African, Yanga, majina mawili yamepenya kwenye mchuano wa kupata afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ambaye anakuja kuziba nafasi ya Hassan Bumbuli aliyemaliza muda wake ndani ya kikosi cha mabingwa hao. Aliweza kushuhudia, aliweza kumalizana na kila mtu akaweza kufanya yake. Majina ambayo yapo katika michuano ya kumpata afisa habari wa mawasiliano Yanga ni pamoja na jina la watu wawili. Hapa nazungumzia Taji Liundi pamoja na mchambuzi wa soka Ali Kamwe. Unaona bana, kwenye kuweza kufanikisha hilo. Sasa ukiangalia kila mmoja nani ana ushawishi mkubwa sana kwenye haya masuala ya kimichezo. Ukiangalia jina la haraka haraka linakuja jina la Ally Kamwe, na watu wengi ukipita kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimposti sana Ally Kamwe kumpa nafasi ya kuweza kukaa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye anaujua mpira wa Tanzania, anaofahamu kindakindaki zaidi, na amekuwa akizungumzia pia masuala ya klabu ya Young African kuweza kuyachambua. Kwa hiyo watu wengi wana imani kwamba Ally Kamwe ndiye anayekuja kurithi mikoba ya Bwana Hassan Bumbuli ambaye aliweza kumaliza muda wake. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia kamati hiyo ambayo imekaa kuweza kupitisha majina hayo. Je, itakuja na majibu yapi? Je, itakuwa ni Taji Liundi ambaye ni sura mpya kwenye masuala ya kimichezo, ama itakuwa Ally Kamwe mkongwe na mchambuzi mahiri kabisa Tanzania atakayepewa nafasi hiyo? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.